Taja Mheshimiwa Injinia Ezra Chiwelesa na Mheshimiwa Dennis Londo atafuatia. Mheshimiwa Injinia Chiwelesa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi pia ni kukushukuru kwa nafasi ya kuchangia katika wizara hii ya TAMISEMI, lakini pia nimpongeze waziri kwa hotuba nzuri ambayo amepresent hapa na timu yake kwa ujumla. Na mimi pia sitakuwa mbali na wachangiaji wenzangu waliotangulia, ningependa nijikite katika swala la TARURA pia, ila mimi sitajikita zaidi katika kulalamikia mazingira. Nataka kutoa ushauri. Nitoe ushauri hasa kwenye mgawanyo wa fedha. Kama waziri au serikali iko hapa itatusikia, itakuwa vizuri zaidi, maana nimekuwa najaribu kupitia, ukijaribu kuangalia network ya barabara ambayo iko chini ya TANROADS na ambayo iko chini ya TARURA, TARURA wanahudumia barabara nyingi zaidi. Lakini kuhudumia barabara nyingi zaidi si sababu tu, ni kwamba pesa kubwa inayoelekezwa TANROADS kumaintain barabara ambazo zimejengwa kwa gharama kubwa zaidi na ambazo tunajua ziko durable zaidi, naona haina uwiano halisi na pesa inayoelekezwa TARURA kumaintain barabara za vumbi na barabara za changarawe, barabara za udongo, kwa sababu nadhani mna kilomita karibu 78,000 za barabara za udongo. Sasa barabara ya udongo always mvua inaponyesha barabara ile sio barabara tena, inakuwa tope na ndio uharibifu unaanzia hapo. Lakini pili, TARURA wanahudumia sehemu ambayo wengi wa wapiga kura na watu ambao wametuchagua kutuleta hapa wanaishi huko kwenye hayo mazingira, kwa sababu ni barabara ambazo ziko kwenye serikali za mitaa. Ahadi tulizozunguka tukaliliwa barabara na wananchi hawakuwa wanatulia barabara za lami zile kubwa, hapana. Sehemu kubwa ya nchi imeshaunganishwa. Walikuwa wanalia na barabara za vijijini, barabara zile ambazo wakulima wako kule wanalima lakini wanashindwa kutoa mazao, watu wanaumwa wanashindwa kufika kwenye hospitali. Hizo ndizo barabara ambazo hata sisi wakati wa kampeni walio wengi humu tumeletwa hapa na wananchi walituuliza, tukasema tutazishughulikia. Sasa mimi niiombe serikali, kama hawataweza kutusaidia kwenye swala hili, wakajaribu kuangalia mgawanyo mpya, aidha kama wanaona ule mgawanyo uendelee kubaki TANROADS, basi waje na alternative ya kupata pesa ili tuweze kupata fungu kubwa kwenye upande wa TARURA iweze kutusaidia sisi kama wabunge na hasa wananchi ambao wako vijijini kule. Lakini liko jambo kwa upande wa kwangu nilikuwa najaribu kuliangalia kwenye wilaya yangu. Mimi nilivyozunguka kwenye kampeni na sehemu kubwa, kitu ambacho nilikiona wananchi hasa wa upande wa vijijini, nilikuwa naomba serikali mjikite kwenye kujenga madaraja. Huko vijijini wananchi wanachokwama zaidi ni madaraja. Maana utakuta mvua imenyesha, mtu anaumwa, kuna bodaboda ndio usafiri wa vijijini, hawatumii magari kwa sehemu kubwa. Labda nyie kwenye wilaya zenu, ila mimi kwangu sehemu kubwa za vijijini wanatumia bodaboda, wanatumia miguu na baisikeli. Lakini mvua zinaponyesha kwenye msimu huu, kuna sehemu madaraja hayapitiki kabisa. Unakuta daraja limefunga kata mbili, limefunga vijiji sita, limefunga vitu vingapi. Kwa hiyo mjaribu kutusaidia. Pesa kubwa ya TARURA ielekezwe kwenye kumaintain madaraja. Na kujenga madaraja, Mheshimiwa Spika, sio kitu kigumu. Kuna makampuni hapa yanatengeneza mabomba yale makubwa. Bomba linaenda mpaka 3 meters, hata kama ni kina kikubwa sana. Wapo Pipe Industries, wapo Plasco, tunajua. Ukienda hata Ngorongoro Crater kule chini, mabomba yanayotumika saizi kutengeneza madaraja kule mbugani ni mabomba ya plastiki. Kwa hiyo mngeweza kwenda kununua lile, halihitaji mkandarasi, mtu tu wa kawaida wa kawaida, a normal technician anaweza akafanya ile kazi kule kijijini, kwa sababu atachimba na wananchi, wataingiza lile bomba pale, watafukia, watajengea simenti huku na huku, basi ni kitu kinaenda. Ile force account mnayoitumia huko TARURA na kwenye kujenga madaraja vijijini inaweza ikatusaidia zaidi, tukaweza tukapunguza gharama, lakini tukasaidia watu wengi zaidi. Na jambo la pili nilitaka niongelee swala la shule. Mimi nipongeze serikali kwa kazi kubwa ambayo wanazidi kuifanya. Nadhani kwa rekodi kubwa tuna kikosi kikubwa sana ambacho tunategemea tutaanza kukipokea kwenye shule za sekondari nadhani miaka miwili mitatu. Maana yale mazao ya elimu bure ile sasa ambayo Magufuli alianzisha tunaanza kuipata nadhani miaka miwili mitatu ijayo. Wale ambao waliingia darasa la kwanza bure nadhani sasa hivi wako darasa la sita, aidha wanaelekea wengine la tano. Kwa ule wingi mkubwa tunaanza kuona huko. Sasa nilikuwa naomba Wizara ya TAMISEMI, tunaomba mje na mpango mkakati wa miaka hii miwili mitatu inayokuja ili muweze kutusaidia, maana watoto kule vijijini ni wengi na wale watoto wana akili watafaulu. Kwa hiyo tunachotegemea wasifaulu wakaishia kubaki vijijini, kwa sababu sisi kama wawakilishi tutakuja kuwa tena na kazi nyingine ya kurudi kwa mzazi anayekuambia mimi bwana mtoto wangu amefanya vizuri lakini amekosa shule. Mimi mbunge siwezi kujenga shule, lakini serikali inaweza kujenga shule. Kwa hiyo mtusaidie.
Mimi nataka nitoe mfano hapa Mheshimiwa Spika. Kwenye jimbo langu nina shule moja ya msingi kwenye kata ya Nemba, ina wanafunzi 4819. Shule nzima ile ina vyumba 9 vya madarasa Mheshimiwa Waziri. 4819 na vyumba 9 vya madarasa. Maboma matatu sasa hivi wananchi wanahangaika ndo wanayanyanyua matatu mengine. Ungeweza hata kutusaidia kuyaezeka sasa angalau wanavyo 12. Lakini nilipokuwa napitia hii shule ni shule ya kata. Darasa la sita, darasa la saba sasa hivi wako 276. La sita wale wako 703 kwenye shule moja tu. Na hii shule inahudumiwa na shule moja ya sekondari. Ambapo shule moja ya sekondari ukiangalia watoto walioko darasa la sita, maana yake walioko darasa la form 3 leo wanavyoondoka kumaliza form 4, wao ndo watapisha room kwa ajili ya watoto walioko darasa la sita. Sasa form 4 form 3 wako 99, hawafiki hata 100. Lakini shule hii italilizwa watoto zaidi ya 700 wanaingia sekondari. Of course hata wakifeli labda haiwezi kuwa chini ya asilimia 90, maana kwa Kagera Biharamulo sisi hatujapungua chini ya asilimia 95 kwenye ufaulu wa primary. Kwa hiyo nina hakika watoto si chini ya 600 kutoka kwenye shule moja tu wanatakiwa waende sekondari. Sasa wanaendaje sekondari kwenye shule ambayo leo inatoa wanafunzi 99 inapokea 600 na 608 kwenye shule moja ya msingi? Na hii shule ya sekondari inahudumia shule za msingi takriban 4. Kwa hiyo ninategemea hawa watoto zaidi ya 1000 watakuwa wanafaulu kwenda form 1. Sasa shule hii mjaribu kutusaidia. Kwa hiyo ningeomba sasa waziri, Mheshimiwa Waziri, mje na kikosi maalum cha kuzunguka kwenye kata. Sasa shule hizi za kata tulizozianzisha za haraka haraka hizi zinaenda kuzaa matunda, zisizae matunda watoto hao wakabaki mtaani, maana wengine ni darasa la saba akimaliza akabaki mtaani anafanya nini? Hatuna vyuo vya ufundi sehemu hizo, maana ziko kwenye kata bado. Kwa hiyo mtusaidie kwenye hilo ili watoto hawa tuwatoe hapa walipo tuweze kuwasogeza mbele zaidi na wao wayafikie malengo ya kuwa madaktari, kuwa mainjinia, kuwa walimu, kuwa maaskari, kuwa wanasheria na kada nyingine ambazo wanategemea wazifanye. Lakini pili, wakati wa kampeni mwaka jana, Mheshimiwa Spika, kuna jambo lilijitokeza. Huenda lilikuwa nchi nzima au lilikuwa kwenye wilaya yangu ya Biharamulo, lakini naongelea kwa experience yangu swala la vitambulisho vya wajasiriamali. Mheshimiwa Waziri, swala la vitambulisho vya wajasiriamali mwaka jana lilileta saga sana Biharamulo. Watu wakawa wanaona sasa wanalazimishwa kuwa na vitambulisho vile. Vurugu zikawa kubwa sana. Lakini baadaye kwa busara yale mambo yakaja yakatulia. Sasa juzi, wiki iliyopita, wenzetu Waislamu wameanza mfungo siku ya Jumatano. Mimi Biharamulo tuna magulio siku mbili. Tuna gulio siku ya Alhamisi na tuna gulio siku ya Jumapili. Sehemu ile ambayo sasa hata wakulima na watu yoyote yule anajisikia kuuza anakuja sokoni kuuza. Mimi ningeomba sasa maelekezo mahususi yatolewe. Tutofautishe wakulima wa kawaida na wafanyabiashara wadogo wadogo. Kuna mama yangu kule kijijini anabeba ndizi shilingi 5,000 ukipeleka ndizi sokoni. Na basically unachoenda kukifanya sokoni ni barter trade. Mtu analeta mkungu wa ndizi shilingi 5,000.
Mheshimiwa Injinia, muda sasa.
Nimalizie dakika moja, dakika moja. Mtu analeta mkungu wa ndizi shilingi 5,000.
Mr.
Anafikisha mkungu wa ndizi shilingi 5,000, akimaliza kuuza anaondoka na chumvi, anaondoka na sukari, habaki hata na hela shilingi. Lakini mtu anataka yule mtu awe na kitambulisho cha 20,000. Ndugu zangu, tuliozaliwa vijijini tunajua kuna watu huko unamuuliza leo ni mzee, hajawahi kuwa hata shilingi 5,000 mfukoni. Ukimwambia tafuta shilingi 20,000 ya kukata kitambulisho yote ndizi sokoni, tunamuumiza. Kwa hiyo ningeomba hilo jambo tuliangalie, tuweze kuharmonize hao watu ili situation irudi kawaida. Na hakika serikali ni sikivu, mtaweza kutusaidia ili wananchi wetu huko waweze kufanya kazi, anayeuza auze, anayelima alime, lakini wafanye kazi kwenye mazingira mazuri ili ule
Asante sana.
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa.
ugomvi na vurugu ziishe.
Asante sana.
Amemaliza.
Mheshimiwa Denis.